Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mkutano zote kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na Harmonize. Kajala Masanja bana, kuna video moja imeweza kupostiwa kwenye peji za udaku, lakini pia kwenye peji yake ya Instagram Insta story, ikimuonyesha Kajala Masanja bana kwa mara nyingine tena imebidi atumie gharama kuweza kufuta tattoo ambayo alikuwa ameichora ya Harmonize. Lakini anamwambia kwamba maskini wa Mungu ni kama vile unakuwa unajisumbua. Mwanzoni kabisa ulichora tattoo kwenye shingo, mkaachana, ukafuta. Alifuta kwa gharama na maumivu kweli kweli. Lakini tena waliporudiana ikabidi tena wachorane tena tattoo. Na this time tattoo ambazo waliweza kuzichora walichora kwenye vidole vya mikono. Wakamwambia mapema kabisa kwamba siku tena ukiachwa utafuta hiyo tattoo, lakini ndio kitu ambacho kimeenda kutokea. Kwa hiyo maana yake unakuwa ni mtu wa kuchora, unafuta, unachora, unafuta. Huenda tena siku moja Harmonize akiamua tena kurudi kwa kasi, akarudi kwa kasi zote, kasi ya 4G, yaani maana yake akaenda mpaka na kwa mganga. Unajua inawezekana Harmonize akasema kwamba mwanamke nimchezee sasa akili, akakwenda hata kwa mganga akakuroga akakufanyia kila kitu, ukajirudisha tena kwake, ukachora tena tattoo nyingine, sijui utachora kwenye upaja, sijui utachora wapi, lakini ndo mapenzi jamani, hayo yalivyo. Kwa Kajala Masanja bana, kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea na ameona kabisa hamna dalili yoyote ya mimi kurudiana na huyu mwanamume, hamna dalili yoyote ambayo itanifanya mimi nirudi kwa Konde Boy. Ikabidi amue kufuta tattoo ile kwa mara nyingine tena. Bora aumie, lakini sio kukaa na kuwa naiona tattoo ya Rajab kwenye kidole. Alikuwa amechora ala kwenye vidole vyake akimaanisha Rajabu ambaye ni jina la Harmonize. Lakini sasa ameona kwamba siwezi kukaa nalo hili, ni bora nikalifutilia mbali. Tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa, halafu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa ikimuonyesha Kajala Masanja akiamua kuiondoa ile herufi R kwenye vidole vyake vya mkono. Kabla kuangalia wasema nyie ala ishafutwa, yani kifupi amemsahau tena Harmonize taratibu. Sio kwamba anajua kuchora jamani, au okay, akamtagi mchora tattoo akasema kwamba anajua kuchora tattoo hadi sio poa. Wasema kwamba jamani, huyu mwanamke anateseka mno, kila siku anafuta na kuweka tattoo nyingine. Yani huyu atabaki na maumivu mpaka mwisho wa maisha yake yote. Angeamwaga tu kukaa hivyo hivyo bila kuchora tattoo, kwani angepungukiwa nini? Atulie sasa, atulie, aache kihelehele. Wanasema kwamba atafuta mno na bado atafuta mno hizo tattoo, bado kitamkuta kitu. Wanasema kwamba anasemaje? Atake astake astake, wewe ushagatumika kwa Konde Boy na Harmonize akakuacha. Yaani hiyo alama hata kama umefuta itabaki kama kumbukumbu. Utakuwa unakumbuka tu kwamba hii tattoo nilichoraga jina la Konde Boy, ila kwa sasa sipo naye tena. Wanasema kwamba vina muda basi, vina muda basi, yeye afute asifute, lakini ukweli ni kwamba Konde Boy aishaga mzagamua na akamwacha. Kwamba vina muda basi, yeye akitaka afute afute, lakini ukweli ni kwamba alishagazagamuliwa na akaachwa. Alishazagamuliwa na akaachwa. Wasema anasemaje? Penzi lilikuwaga limenoga kweli kweli na hatimaye likafikia tamati. Sasa ni wakati wa penzi kufa, ni wakati wa penzi na kupotea. Kila kitu anakifuta sasa hivi, anakiondoa kama ushahidi. Anatoa kama ushahidi kwamba mimi sikuwahi kudate na Harmonize au ushahidi wa namna gani vipi. Lakini si ukweli unajulikana yeye alikuwa ni piece ya Harmonize. Wanasema kwamba tunasemaje sisi? Hili penzi lilikuwaga ni la moto, ila lilifikia kuzima, limefikia kuzima, acha lizime tu, hamna namna, hamna namna, acha lishie hapo. Wasema kwamba hata kama akifuta bado sisi tunajua wewe ulishatoka na Harmonize. Wasema kwamba ni kujichafua tu mwili, kwani mnacholaga za nini hizo tattoo? Kwani mkikaa bila kuchora matatu hamwezi kuwa kuonyesha kwamba mlikuwa mna date? Lazima ujute na maumivu yapitie. Wasema Kajala anajisumbua mwaya, maskini wa Mungu, yote haya akayataka mwenyewe. Wasema kwamba hata kama akifuta maumivu ya kuachwa hayalingani na maumivu ya kuchora tattoo. Wanasema kwamba Kajala mara nyingi anajishushaga heshima mwenyewe, kwani ukikaa na mwanaume ukaacha kumchora tattoo, au mwanamke ukakaa na mwanaume Au mwanaume ukakaa na mwanamke ukaacha kumchora tattoo, utapungukiwa nini kwa mfano? Tatizo letu sisi tunajifanyaga tunajua kupenda sana. Tunajua kupenda, tunajipendekeza, sio kupenda. Jamani, pole yake maskini wa Mungu. Kama kweli anakuwa anachora na kufuta, ni maumivu makali sana ambayo anapitia. Wanasema kwamba tulimwambia hakutaka kusikia. Mwanzo kabisa mimi niliwahi kucomment nikamwambia hii tattoo utakuja kuifuta. Sasa angalia anachopitia sasa hivi. Mama, pole yake, yote ni mema. Wanasema kwamba yana mwisho haya mapenzi. Mapenzi ya kuonyesha unampenda mtu mpaka umchore kwenye mwili wako, mimi siwezi. Wakati mwingine mkija kuachana unabaki na maumivu. Kuna vitu vingine unachola unabaki navyo kwenye mwili, vinabaki kama vile ni maumivu mpaka mwisho wako wa uhai. Kwa nini uchore tattoo? Kwa nini ukimpenda mtu ukaishi naye hivyo, huwezi kuaminisha kama huwezi kumwaminisha kama unampenda mpaka umchore tattoo? Huo ni ujinga. Mimi siwezi. Wanasema kwamba mapenzi bana ya wasanii ni changamoto kweli kweli. Kwani usipomchora tattoo mtu huwezi kuonekana kwamba ulikuwa unampenda mpaka umchore tattoo. Wanasema kwamba pole yake maskini wa Mungu, maana naona kama vile amekuwa ni ubao kufuta na kuandika, kufuta na kuandika. Lakini ndo mapenzi yenyewe uliyachagua, kwa hiyo vumilia. Kwa Kajala anamwambia avumilie tu kwa sababu yeye mwenyewe inaonekana mwili wake ashaugeuza kuwa ubao, anaandika na kufuta, anaandika na kufuta. Kwa hiyo anamwambia kwamba avumilie tu jamani, kwa sababu aliyataka mwenyewe maisha ya star na akaamua kudate na Konde Boy, kijana mdogo ambaye ana ujana mwingi kweli kweli. Kwa hiyo atulie tu jamani, atulie, akae kwa kutulia kabisa. Wanasema kwamba jamani, mwacheni ndugu yangu, mwacheni Kajala wangu, ameona penzi halipo tena. Alikuwa anatumaini labda itakuja siku moja warudiane, lakini imeshindikana. Imebidi sasa rasmi ajikatae na aseme kwamba mimi hapana, kwa kweli mimi siwezi tena kupata nafasi ya kurudi kwa huyu mwanaume. Ameamua kufuta hiyo tattoo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu na maoni gani kwa mtoka kwa channel, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Ugusa maandishi kwa subscribe button kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako kila siku. See you once you see me kwa info za kila siku. Usisahau like na comment, kuendelea kuenjoy zaidi.